John, mimi nina
Ndio maana unanifokea, hunipi muda wako, unanipiga kila siku. Kumbe ni kwa sababu umerudiana na huyu mchafu wako. Sandra, hongera sana. Wewe ni bingwa kuchukua mabwana za watu. Wewe ni malaya, mchafu, usiye na msimamo. Nakuchukia. Sandra, nakuchukia.
Usirudie tena kumwambia Sandra maneno kama hayo. Nikikusikia tena, nitakupiga zaidi.
Nipige. Wewe si mwanaume kweli? Nipige. Nipige alafu nikuoneshe. Joni.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Oh, semeni kipenzi changu.
Hebu acha masiala bwana, huu sio muda wa masiala.
Sasa
Vipi, huyo mtu ulishonana naye?
umeniita usiku. Eh? Subira imekushinda. Kwani usingesubiri kipenzi changu? Mpaka nije usiku wote huu. Ulitakiwa uvute subira tuonane kesho. Lakini umelazimisha lazima leo usiku usiku huu. Haya. Ulikuwa unasemaje mama?
Mr. Kani, unadhani naweza kupata usingizi kwa hali hii ikiwa hatima yangu ipo mikononi mwa mtu nisiyomjua?
Huyo anaongea na nani usiku wote huu?
Semeni. Wewe unamjua mzee Kali? Au mjui? Yule bwege nimemfinya hivi hana ushahidi wote huu. Nishamalizana naye, nimemfinya na simu nimechukua. Kwa hiyo hana ushahidi wa aina yoyote.
Ah, nimefurahi. Sasa tusipoteze muda. Kesho asubuhi vitambulisho vyako vitakuwa tayari. Kwa sasa hivi naomba uende ukapumzike ili kesho mapema uwahi kujiandaa kwa ajili ya kufika hapa.
Basi sawa, mimi nitafurahi sana kama nitarudi tena kwenye nyumba hii, lakini nikumbatie basi kipenzi changu. Unajua nimekumisi sana.
Sawa.
Achana naye tu babangu. Mimi nimeshamzoea Suzi.
Hakuna cha kumzoea. Na sio Suzi tu. Mtu mwingine yoyote hapaswi kukudharau ndani ya nyumba hii. Unajua mwanangu, wewe ndo princess wa hii nyumba.
Baba, sikujua kama ni furaha kiasi hichi pale babako anaposimama na wewe kukutetea.
Usijali mwanangu. Japo nimechelewa sana kuingia kwenye maisha yako, lakini kwa muda uliobaki nitahakikisha unaishi vizuri sana sana.
Asante sana baba.
Na sitoruhusu mtu yoyote akudharau. Nitajitahidi watu wote wawe wanakuheshimu. Ni bora nidharau mimi.
Naona baba na mwana mpotevu mnazungumza.
Huyo amefuata nini hapa?
Bosi, uliniagiza nije na kitambulisho, hivyo nimekuja nacho kitambulisho changu kwa sababu bado nahitaji kazi kutoka kwako. Hiki hapo.
Unaenda wapi nikusindikize kipenzi changu?
We, taratibu basi utakusikia.
Natamani tukae hivi hivi siku zote, au hata siku igande tukae hivi hivi.
Hebu acha akili za kitoto John.
Natumai hauendi kwa King.
Bwana, kuna mtu naenda kumuona mara moja, kisha nitarudi nyumbani.
Okay. Basi utanicheki ukirudi. Nataka nikuone.
Sawa.
Bye. Take care.
Mke wangu. Hivi huyu mlinzi wewe unamwamini kweli? Na unamjua vizuri?
Mume wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua mimi nina kawaida moja kutoka utotoni. Kama kuna kitu kibaya, basi moyo wangu huwa unakataa kabisa. Kama kuna kitu chochote kibaya kinataka kutokea mbele yangu, basi moyo wangu huwa unazungumza nami. Kwa hiyo mwenzio sina imani naye kabisa. Kabisa.
Mr. Tanu bana, mbona ipo kawaida tu? Hebu tumwache kwanza aendelee kutulinda. Alafu kama kuna shida yoyote itatokea hapo baadaye, si tunamuondoa?
Shikamoo.
Marahaba.
Alafu Suzi, kitendo ulichokifanya jana mimi sijakipenda na bado sijamalizana na wewe. Hebu naomba utambue kitu kimoja. Nahitaji umheshimu Sandra humo ndani. Sandra usimchukulie kama kinyago tu kutamka chochote unachojisikia. Mheshimu Sandra kama wifi yako. Usimchukulie mtu wa kawaida. Sio Sandra yule wa zamani ambaye mlikuwa mnamuona kama mfanyakazi wa ndani. Sio. Sasa utaniona mbaya sana endapo ukiendelea na hizo tabia zako. Mwanangu sio wa kutamkiwa maneno ya ajabu ajabu. Utaniona mbaya, I swear.
Suzi, unatakiwa kuwa makini. Sandra ni wifi yako.
Sawa mama.
Na kingine, nenda ukamuombe msamaha wifi yako.
Sawa baba.
Hebu jitahidi kuzungumza na huyu binti. Amejisahau kabisa. Anashindwa kutambua kwamba Sandra ni wifi yake.
Lakini pia nashindwa kutambua kwamba Sandra humu ndani ni nani.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sitaki tena uenda wazimu. Sitaki mimi. Ngani leo ne.
Sijaipata izala wangu ulipomchukua, kwa vile sina papala nami nikakuachia. Hili dongo la wini hili. Yaani pindikia ananipelekesha. Tusema namweza bwana. Bwana mwenyewe uko. Mabangi bangi leo, mabangi bangi kesho. Tena sijui nifuate shoga yangu. Nani akanipe ubuyu? Nasikia huko anapelekewa moto hatari. Mwanaume gani? Alafu mwanaume kitu gani? Hivi Juma mpaka muda huu hajarudi. Atakuwa yuko wapi? Sababu kama matatizo sisi tumemalizana naye, mbona saa aje? Ngoja nimpigie simu. Mbona apokee simu jamani, ananitisha huyu. Juma, pokea simu basi jamani. Pokea simu Juma. Atakuwa na shida gani unapokea simu? Habari yako mume wangu?
Shoga, Juma ameenda kuoga, atakuja huko baadaye.
Jasmine. Jasmine. Hivi Jasmine ananitafuta nini mimi? Jasmine, kuna kitu cha ndani kabisa unanitafuta. Ina maana uko na wanaume wote umekuja kutembea na mwanaume wangu mimi? Kweli kikulacho kinguoni mwako. Jasmine, unachokitafuta utakipata. Yaani kuja huko huko.
Mimi na wewe hatuna mazoea ya ukaribu. Sasa kwa nini umeniita hapa?
Ndio, mimi nawe hatuna ukaribu, lakini wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia.
Nikusaidieje mimi? Alafu wewe si shogake na Suzi? Au amekutuma kwangu?
Hapana, hajanituma. Isitoshe mimi na Suzi sio marafiki tena, na sitamani kuwa na urafiki naye tena.
Sasa mimi inanihusu nini? Au kipi kinahusiana hapa na hichi kikao?
Sandra, najua hauko tofauti na Suzi, lakini pia najua unampenda John. Kiukweli nampenda pia. Baada ya kuachana na Suzi nilijua nitapata nafasi, lakini cha ajabu nafasi ukaichukua wewe. Nakuomba Sandra, kama haupo serious na King, bora niachie mimi. Nampenda. Isitoshe ni mwanaume wa ndoto zangu.
Tina, hata kama simpendi King kimapenzi, lakini unajua siwezi kumforce moyo wake ukupende wewe.
Nalijua hilo, lakini King hataki hata kuniona. Anawezaje kukuza hisia za kimapenzi kwangu?
Ni sawa, lakini mimi nakusaidia nini hapo? Maana hata sielewi.
Sandra, najua King anakusikiliza wewe. Isitoshe wewe sio mnafiki. Naomba unisaidie, nitakupa zawadi nzuri.
Hebu masuala ya zawadi weka kwanza pembeni, kwa sababu hili swala limekuwa la ghafla sana, yaani limenishtukiza.
Nalijua hilo, lakini pia naomba unifikirie. Tayari una namba yangu. Ukifanya maamuzi naomba unipigie.
Juma! Juma! We Juma! Yaani Mtoke nje kabla sijaitia shazi lijishuhudia fumanizi hapa. We Juma!
Ah, ndugu yangu vipi tena? Eh? Asubuhi asubuhi unapiga kelele rafiki yangu. Watu tupo ndani tumetulia tunakula starehe zetu. Eh? Mwanaume nimelia, nimelia mpaka sauti imekauka mwanangu. Eh? Wewe asubuhi asubuhi unatupigia kelele, napiga staili zangu, nataka kumalizia staili ya mwisho rafiki yangu ananiharibia. Mambo gani hayo Sali? Eh? Unataka nini wewe mwanamke? Oya mamtu, hebu nenda ndani basi. Manake kuna staili yangu ya mwisho ile sijamalizia rafiki yangu.
Sawa babe, basi usichelewe.
Baridi. Achana na huyo mjinga. Ujue wajinga ndo wali wao. Sijamaanisha wewe, huyo ndo mjinga. Hebu nenda ndani.
Yaani Juma, unaniita mimi mjinga kwa sababu ya huyo kahaba yako? Yaani kwa sababu ya huyu malaya?
We, koma. Kahaba ni wewe mwenyewe unayehangaika hangaika huku na kule mpaka Juu umemkosa na Juma umemkosa. Ukome binti, ushike adabu yako.
Wewe naye mkali.
Upo.
Kumbe naye mkali eh? Eh, nakubali.
Usizani nitakuogopa au nitakuachia. Upo. Usione siku ile umenipiga nikakuangalia. Ushindwe dada. Ukome binti. Hey.
Wewe mwanamke, nenda ndani bwana. Wewe kazi yako sio kupiga kelele na mshamba kama huyu. Sawa?
Ilo mkimbizi ilo.
Nenda huko bwana eh. Kaa kitaili kibovu.
Oho, karibu.
Wewe mbona mzembe mzembe sana? Yaani nagonga geti muda wote huo mpaka mikono inataka kuota sugu. Hivi kuna haja gani ya kuweka mlinzi getini?
Sorry, nilikuwa toilet. Abi.
Umeniita mimi? Na umelijuaje jina langu?
Nakujua vizuri. Kuna kitu umepoteza.
Unamaanisha nini?
Nenda tu, ila mwisho wa mnafiki ni aibu. Utaficha moto, moshi utakumbua angani. Nenda.
We baba sikiliza. Hunijui sikujui. We ni mlinzi tu wa getini. Kauli yangu moja tu inaweza kukufukuzisha hicho kibarua chako unacholinga nacho. Au hujui kama mimi ni mkwe kwenye hii familia? Eh?
Hata wewe hunijui mimi ni nani, ila unachokitafuta hautakipata kamwe. Abigail.
Shoga, naona siku hizi mna mlinzi hapo getini.
Ndiyo, karibu.
Asante. Ila huyo mlinzi anaonekana na kiburi sana. Yaani basi anajikuta yeye ndio mwenye madaraka humo ndani. Yaani mpaka anamzidi Mr. Tan mwenye mali zake. Kweli?
Pole, lakini mbona hana shida yoyote? Labda ni kwa sababu ndo mnakutana kwa mara ya kwanza.
Labda. Lakini sina uhakika. Yule anaonekana na kiburi cha uzeeni yule. Anyway, naomba tuachane na hayo. Suzy alikuja juzi akaniambia kwamba una matatizo.
Ni kweli nilikuwa na changamoto, lakini tayari nimeshazisolve kwa sababu zilikuwa za kawaida sana.
Semeni. Unajua mimi na yeye ni marafiki wa muda mrefu sana. Na ikibidi sasa hivi tutaelekea kuwa wakwe. Unaweza ukanishirikisha changamoto yako unayopitia. Ukaona labda kuna njia mojawapo ya kuweza kukushauri.
Wala usijali Mama Suzi, kuwa na amani kabisa. Mimi niko sawa na kila kitu kimeisha. Karibu.
Mama, John ameniambia anipendi. Anampenda Sandra. Hata sijui nifanyeje.
Kwa hiyo nataka kuanza kukata tamaa tena. Suzi, hilo jambo la wewe kukata tamaa mimi nishalikataa. Hivi umepambana vita ngapi wewe ili uweze kumpata John? Alafu sasa hivi kirahisi rahisi tu. Eh? Yaani ukate tamaa hivi, yani relieved kabisa. Hauko serious.
Wewe hujui tu mama. Nimehangaika kila njia lakini sijafanikiwa. Imefika hatua John ananidhihaki mbele ya Sandra. Sasa si bora niende kwa baba mtoto wangu tu, eh? Maana nimeshachoka. Umekaa huyu kakupiga, mara huyu kakufanyia hivi, mara huyu kaongea hichi. Kwa sababu mwenyewe unajua fika hii mimba sio ya John.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu